County Kadiadi, Kadiadi, Doyo, Kadiadi, Kadiadi, Guyana Radedi, Jiru dansa gosti chupsi feti, irjirti county deti, Kadiadi. Tuna gari zima moto, afya bora kwa watoto, maji bila kipimo tunapata mashinani. Tuna gari zima moto, afya bora kwa watoto, maji bila kipimo, huduma kwa wajawazito. Kuna mengi ya kusema, afya bora kwa watoto, maji bila kipimo, huduma kwa wajawazito. Kuna mengi ya kusema, yale aliyotenda Doyo gavana wetu, sisi twakupenda. Kadiadi, Doyo, Kadiadi.
Haya, haya, muko una uhai kweli leo? Girtu, girtu. Kwanza kabisa tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, kwa sababu mumevumilia sana, mumetuonyesha mapenzi sana. Asanteni sana, asanteni sana kwa sababu leo mmenionyesha ya kwamba Isiolo tumepatana town, ama sivyo?
Doyo!
Tumepatana wapi? Tumepatana wapi?
Hapa!
Mwenye alisema tutapatana town ako wapi?
Matopeni!
Ako wapi?
Matopeni!
Si alikuwa anasema sisi ni kupima na kulinda na kulenga na kutoroka, sivyo?
Ndio.
Kupima na kulenga na kutoroka, sivyo?
Ndio. Doyo.
Sasa siku ya leo ni siku muhimu sana, kwa sababu gavana wenu wa kwanza amerudi mjini.
Gavana Doyo! Gavana Doyo!
Amerudi mjini, hajarudi?
Amerudi!
Amerudi mjini, hajarudi?
Amerudi!
Kwa miaka 5 mumefunga kanda, imebaki siku 60. Hiyo siku 60 mvumilie sana wenzangu,
Wapi kelele Doyo?
mtavumilia, mtavumilia.
Ndio.
Leo hii imeidhinishwa na IEBC ya kwamba Gavana Doyo ni candidate wa gavana wa Isiolo.
Doyo!
Wale ambao watabiri wa uongo ambao walisema Doyo hatakuwa kwa ballot, leo wamekuwa embarrassed na mama hawatakuwa embarrassed. Si walisema Doyo hatakuwa kwa ballot? Nimekuwa ama sijakuwa? Wanacheza na wakili, sio? Wanacheza na wakili, sio?
Ndio.
Wanacheza na baba, sio?
Ndio.
Wanacheza na baba ya Isiolo, sio? Baba yao amefika ama hajafika?
Amefika.
Asante sana, asante sana. Kwanza nawashukuru sana wana Isiolo kwa kujitolea siku ya leo. Mumefurika town ya Isiolo, na wengine sasa wanafikiria pengine walote watu kutoka matopeni.
Wapi kelele Doyo?
Hapa hapa ni Isiolo, hapana matopeni, sivyo?
Ndio.
Hapa ni nyumbani, sio?
Ndio.
Hapa ni Isiolo, sio?
Isiolo.
Basi sisi siku ya leo na wenzangu, Deputy Governor wetu Omar Hassan Balla, kwa sababu sisi tunajua kama Omar Hassan Balla.
Wapi kelele yake?
Hebu mnionyeshe na mkono.
Onyesheni mkono upendo.
Mmechukua Deputy Governor.
Ndio.
Mmechukua Deputy Governor.
Ndio.
Mtapigia Omar Hassan Balla.
Ndio.
Asanteni sana, ninawashukuru.
Omari. DJ, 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 DJ.
Asante sana. Sisi tumesema.
Na sura ya Isiolo. Na leo hii tuko na mtarajiwa katibu wa kaunti Hudson Shalom Kinyua hapa.
Wapi kelele?
Mumekubali Hudson Kinyua? Mumekubali? Asante sana. Na kuna wengine wengi, na kuna wengine wengi ambao watakuwa katika serikali ya Doyo, na haswa wale jamii ambao wanaitwa Albatingi watakuwa ama watakuwa? Watakuwa ama watakuwa? Kabila yote Waturkana watakuwa ama watakuwa? Tuko na Benja ama tuko na Benja? Tuko na Benja ama tuko kwa na Benja? Kwa sababu sisi ambao tumefanya katika serikali ya kwanza tulijenga Isiolo, Isiolo ikawa na sura. Sisi ndio tulianza mpango ya kuweka cabro katika town hii, sio? Tulibadilisha sura ya Isiolo. Mimi gavana wenu wa kwanza ambao nikajenga ofisi, nikaweka maofisa katika serikali ya kaunti. Leo kuna maofisa katika serikali ya kaunti. Leo kuna ofisi ya kaunti hapa. Ile ambayo ningependa kuwauliza, sisi tulichagua gavana mwaka wa 2017. Wapi gavana wa Isiolo leo hii? Mnajua mahali yako? Ofisi imefunguliwa miaka 5 hapa. Mumeona gavana wenu? Mumeripoti kwa polisi? Mumeripoti kwa polisi? Kwa sababu gavana, tafadhali munisikie vizuri. Gavana ameenda wapi? Ameenda wapi? Ni mgonjwa ama alitoroka? Ni mgonjwa ama alitoroka? Na ametuletea nani hapa? Ametuletea nani hapa? Sasa ile mimi ningependa kuambia wana Isiolo, mambo ya mtu mmoja kutuletea mtu kutoka Nairobi, mumekubali? Mtu kutoka Kayole mumekubali? Mtu kutoka Matopeni mumekubali? Mambo ya matope mumekubali? Sisi kuna wasomi wengi hapa. Leo hii tumeenda IEBC. Mimi nina hakika ya kwamba kuna wajamaa watakuja huko na hawana makaratasi hata kidogo.
Wapi kelele?
Wamejipatia makaratasi ya bandia. Wako na makaratasi ya nini?
Bandia.
Wako na karatasi ya nini?
Bandia.
Wajamaa ambao hawajui kusoma na kuandika, sivyo?
Ndio. Isiolo.
Watu kama hao watafaa Isiolo? Watu kama hao watafaa Isiolo? Isiolo yetu ni kaunti ambako itakuwa na faida sana katika miaka mijayo, kwa sababu tuko na mambo ya LAPSSET, tuko na mambo ya airport, tuko na barabara ambazo zitatoka hapa hapa Kamandera, sivyo?
Ndio.
Tunahitaji watu ambao hawaelewi chochote. Tunahitaji watu ambao hawajui sera. Tunahitaji wasomi, tunahitaji watu ambao wako na experience, sivyo?
Ndio.
Mimi kama gavana wenu wa kwanza niliweka msingi wa kaunti hii, sivyo?
Ndio.
Niliweka msingi ambayo imeweza kufanya Isiolo ikuwe na biashara bora, sivyo?
Ndio.
Leo hii kuna biashara yoyote Isiolo?
Hakuna.
Vijana wetu wana boda boda wanapata hela yoyote?
Hawapati.
Si wameangamia?
Ndio.
Si wameangamia sana? Mimi najua wakati wangu vijana wa boda boda by saa 8 wamefunga kazi, sivyo?
Ndio.
Wamefunga kazi. Vijana.
Vinjari, kujivinjari, sivyo? Ndiyo maisha imesoroteka, si maisha yao imesoroteka.
Ndio.
Mimi najua hawa wamama wa mboga kule sokoni, kuna wamama walikuwa wanauza gunia 8 ya viazi kila siku wakati wa Doyo.
Ndio.
Leo hii wameshindwa kuuza hata debe moja.
Wapi kelele Doyo?
Mimi najua kuna wanabiashara wamefunga duka zao, kweli ama si kweli?
Ukweli.
Wamefunga maduka ama hawajafunga?
Wamefunga.
Kwa sababu pesa za Isiolo wakati wa gavana wenu tulikuwa tunapata kama bilioni 2. Leo kuna bilioni 5 ambao haipatikani katika kaunti hii.
Toboa.
Ile maswali mnauliza, pesa zenu zimeenda wapi? Pesa zenu zimeenda wapi? Wanafanya nini? Wanafanya nini? Wanafuliza ama wafulizi?
Wanapuliza.
Wanafuliza ama wafulizi?
Wanapuliza.
Sasa pesa yetu kila wakati wanangoja, wakisikia pesa imekuja wanachukua laptop wanakimbia na nyuki. Kweli ama si kweli?
Ukweli.
Kweli ama si kweli?
Ukweli.
Wameangaisha wanyonge wa Isiolo, wakina mama wanyonge wa Isiolo wameumia sana, vijana wetu wameumia sana, vijana wa bodaboda wameumia sana, vijana wa taksi wameumia sana. Wakati wa gavana wenu Doyo, wafanyikazi walikuwa wanapata mshahara zao. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nilikuwa nalipa hata makashos shilingi 15,000. Leo hii wana karibu mwezi 13 hawajalipwa hata hela moja.
Ndio.
Hiyo sio dhulma?
Ndio.
Hiyo ni dhulma ama sio dhulma?
Ukweli.
Kama alivyosema rafiki yetu yule ambao anawafanyia wanyonge dhulma, Mungu mwenyewe amewachosha na wametoroka. Wamepata laana ama hawajapata laana? Wamepata laana ama hawajapata laana? Si Mungu amewatorosha? Si Mungu amewatorosha? Kwa sababu walikula haki yenu. Kweli ama sio kweli? Ni macho yenu ama si macho yenu? Macho yenu ama si macho yenu? Haki zenu mumedhulumiwa ama hawajawadhulumu? Mimi gavana wenu wa kwanza nitaleta communities yote ya Isiolo pamoja. Wakati wangu, kila mmoja, kila community, jamii yote ya Isiolo walikuwa wanaishi pamoja. Mimi nakumbuka vizuri jamii kama Turkana ambao wameweza kwenda mpaka Kina kwa malisho, kweli ama uongo?
Kweli.
Waliweza kwenda mpaka Kina ama hawajaweza? Kwa sababu tulihudumisha watu wetu wote pamoja ili waishi kwa amani, sivyo? Mimi nilipotoka, Waturkana walipata shida nyingi ama waja kupata shida nyingi? Badala ya kusaidia jamii wetu, watu walikuwa wanapigwa, wanyonge walimalizwa, walikosa mali yao yote. Kweli ama si kweli? Wasamburu walikuwa naishi na sisi mpaka upande wa Chari, mpaka upande wa Kom walikuwa wanatembea. Leo hii watu wetu wote wanapigana, Wasamburu wanapigana, Waturkana wanapigwa, Wameru wanapigwa hapa, Wasomali wanapigwa hapa, kwa sababu hakuna amani katika Isiolo. Kweli ama uongo? Watu wanazikwa, vijana 9, vijana 6 wanazikwa kila wakati, kwa sababu watu hawakuwa wanajali maslaha. Hata watu wakikupigana hakuna ofisi ya kuripoti, Hakuna gavana wa kukaa katikati ya jamii. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Na watu kama hawa tunawaambia nini? Tunawaambia nini?
Hatuwataki.
Kwa hivyo sisi wana Isiolo tumerefuka ama hatujarefuka? Wale ambao wanadanganya watu wetu, wanatia fitina katikati ya jamii, watu wetu sasa wamerefuka ama hawajarefuka? Wamerefuka hawajarefuka? Mambo ya kusema oh, yule ako namna hii, mwingine ako namna hii, mambo haya mumejua ama mjajua? Siasa mbovu kama hiyo mumejua ama mjajua? Sisi leo hii tumesema tutashikana mkono kila kabila ya Isiolo. Hakuna yule ambaye atajiogopa, kwa sababu tutaweka amani, uelewano, uwiano katikati ya jamii zetu.
Goal! Wapi kelele Doyo?
Asante sana, asante sana. Asante sana. Ya tatu ya muhimu ambayo ningependa kuwaeleza ni kwamba mambo ya ardhi katika Isiolo, mambo ya ardhi tutaweka mikakati, kila jamii wapate title deed zao. Kila jamii wapate nini? Watapata title deed zao, kwa sababu sisi, mimi kama mwanasheria naelewa mambo ya ardhi. Nchi zetu, kaunti zetu inahitaji kitu inaitwa physical planning. Tunahitaji kitu inaitwa spatial planning. Tunaitwa kitu inaitwa registration of land. Mahali ambapo kuna shida kama Mwangaza, mimi nilianza kazi, nitaweza kutatua mambo za registration za land. Sawa sawa? Sawa sawa. Mambo ya community land, mambo ya community land tutarekebisha vizuri, wale wafugaji pia waweze wakapata title deeds mahali ambapo wataishi. Sawa sawa. Kwa sababu sisi tunasema ya kwamba hakuna fitina itatokea katika mambo za ardhi. Mahali ambapo watu watasumbua, tutaleta wazee, watu wakae, watatue shida zao. Sawa sawa? Sawa sawa. Sisi ya muhimu zaidi, ya muhimu zaidi watu wa Isiolo, kwa sababu kaunti yetu itakuja kuwa kaunti moja ambao itakuwa na mambo ya uchumi zaidi, kwa sababu ya mambo ya LAPSSET, kwa sababu ya mambo ya airport, kwa sababu ya mambo ya slaughterhouse. Hii slaughterhouse ambayo inaitwa abattoir, mimi mwenyewe niliweza kufanyia kazi ili by 2017, mwisho wa 2017 tukaweza tufungue vijana wetu, kwa sababu tunge employ watu kama 500 mara moja. Sasa abattoir hiyo slaughterhouse, pesa zote zimeliwa, hakuna chochote inaendelea huko, tumebaki patupu. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Wakati wangu, wakati wa mvua, mahali kama Bulapesa, mahali kama Kiwanjani, mahali kama Olaoda ama Olabule ama Kambi Garba, watu si walikuwa wanatembea vizuri? Si tulikuwa tunaweka maram vizuri? Mpaka leo hii ni ile maram Gavana Doyo aliweka tu ndio bado ziko. Mimi ningependa kuhakikishia Mungu akitupitisha katika mwezi mitatu, angalieni town yetu vile inakaa. Mimi niliwatengenezea mahali ya kupumzika ambayo inaitwa Baraza Park. Hiyo Baraza Park leo iko? Imefanyika nini? Wamefanya choo, wameharibu mahali ambapo watu wengi wangeweza kupumzika. Street light niliwawekea ama sijawawekea? Leo hii street light yoyote iko? Giza zimekita mzizi katika Isiolo kwa sababu wakora wamepora kila kitu, sivyo? Sasa mutawaeleza nini? Kwa sababu mkora mwenyewe, the master of deceit, the master of corruption, ameleta mtu ambao ninyi hamjui kabisa. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Kuna kitu munaelewa? Kuna kitu mnaelewa kutoka huyo jamaa? Ile kitu tunaelewa, anasema qualification yake ni kutuma Sonko nyumbani kwa sababu wamepiga na mawe. Hiyo ni qualification. Watu ambao wameangusha serikali ya Nairobi kwa sababu wanapiga watu na mawe, na anasema hiyo ndio qualification yake. Hiyo ni qualification? Sio ni matope? Sio ni matope? Sio ni matopeni? Tunahitaji kansela. Ile ambao tunahitaji ni mtu wa maarifa. Serikali ya Nairobi ikaanguka wakapeana jeshi, kweli ama si kweli? Si serikali ya Nairobi sasa inaendeshwa na jeshi, kweli ama si kweli? Sasa wale wanaangusha ati wanatupa mawe, wananyonga nyonga watu, wanasema wako na qualification. Wako na qualification gani? Tusicheze na maisha yetu. Tafadhali msicheze na maisha ya watoto wenu, kwa sababu hatutakubali wabwenyenye wa Nairobi wakuje wanyanyaze watu wetu hapa. Sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa. Sasa mumekaa gangari, mumekaa gangari, muko tayari? Munionyeshe na ishara ya kidole ya kwamba tutajenga Doyo.
Doyo! Doyo! Kwa mikono Doyo! Doyo!